Wa high rise mahali kuna plot kubwa sana ambaye tulitengeneza barabara huko, na pia tuko na Naipei yako hapa. Naipei, salimia watu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kabisa ni watenda dhambi, si ndio? Mbarikiwe sana.
Amen.
Naipei si mnamjua?
Sana.
Ni celeb ambaye pantless lady, atembea bila panti.
Sana.
Na hiyo ni haki yake. Wewe ukitaka kutembea na panti ama ukitaka kukaa, wewe kaa hivyo, kwa sababu hata katika sheria ya Kenya hakuna mahali kumeandikwa mtu lazima atembee na suruali ya ndani. Kwa hivyo mtu atembee vile anataka.
Sasa anatembea bila.
Anataka. Saa hii ako naye, ako naye,
Wewe sikizeni wewe, sikizeni hapa. Sasa anatembea bila.
ako naye saa hii.
Oh, saa hii ako nayo.
Yeah.
Oh, sawa.
So the reason why nasema hivyo, the reason why I'm saying like that is because watu wanapenda kuhumiliate mtu ama kuongea vibaya, na watu wanaona wao ni wazuri kuliko wengine. Kuna watu walikuwa wazuri sana wako duniani walikufa. Kuna wakati watu walikuwa wanasema Kanyari atakufa lini, lakini sasa mimi hata kukufa sikufanyi, hata kugojeka sigojekagi, bado niko. Na lazima mtu ajifunze kuishi maisha yake. You live your own life bila kusumbuliwa na watu. Ukweli ama sio ukweli?
Kweli.
Na mimi kila mtu hapa ako na weakness zake. Na niliambia watu juzi, kuna siku mtu aliniambia Pastor Kanyari ulikujaje, na watu wakaongeza chumvi, wakasema pastor alishika mama mmoja matiti, sijui alifanya nini, matiti yenyewe ilikuwa na kansa. Hata kama nikushika ningeshika yenye sio mgonjwa. Sasa ni kisirani tu ya wanadamu, lakini leo nafurahi kwa sababu ya Chokora. Ningependa tu hawa wasalimiane, kila mtu asalimiane.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Mimi naitwa Manzo Mombasa. Mimi ni mshirika wake Daddy na nampenda sana. Tumekuja kuona Chokora. Tutamsupport na kidogo yenye tuko nayo.
Sawa. Huyu ako nayo?
Praise God.
Amen.
Mi naitwa Kawira wa Daddy. Watu wananitanga Kawira wa Daddy. Chokora is my friend as well. Tumekuja kusindikisha daddy wetu Prophet Kanyari. Tunampenda sana and Chokora, my G, congratulations. Thank you.
Chairman.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nashukuru sana. Mimi nimekuja hapa kwa sababu niliona Prophet Kanyari ambaye ni rafiki yangu sana, na a friend in need is also a friend indeed. Wakati anaenda popote na umeshtuliwa na unaona anaenda kule, lazima umpatie company. Na pia I think Chokora tumekuwa na yeye katika different events, na wakati nilisikia anakuja kwa event nikasema wacha nikuje ili tuweze kuona whatever that is going on. Sometimes unafika mahali inakuwa pia ni a learning process ya wewe pia kuunderstand vile mambo inafanya nini inaendelea. Mimi nataka kuwaletea salamu mingi sana kutoka USA, ndio nimeland tu kutoka United States of Alego, na ninasema asanteni sana, mbarikiwe sana.
Oh, makofi makofi. Asante sana. Nimekuja na marafiki pia wengine wengi wako huko nyuma, watu wa mapikipiki wamejaa huko nje, na nashukuru kwa sababu ya hiyo. Chokora tulijuana na yeye zamani. Tulijuana lini Chokora? By the way. Kitambo. Aliniona kwa Facebook akuja kunitafuta kwa kanisa yangu. Akuja akasema mimi naitwa Chokora, nilikuwa nataka kuona Kanyari namna hiyo. Tumekuwa tukitembea na siku alikuwa anataka gari, tukamsaidia akanunua, na it was good. Na mpaka leo hii nampenda. Huyu Chokora anaweza soma kanisa tatu siku moja ili atengeneze urafiki.
Ama nne.
Unamuonaga JCM dakika 2 unamuona kwangu. Kidogo kidogo unamuona kwa Maina wa OTC. Anatengeneza urafiki. Pia tuko na mwenye kampuni ya kusiaga unga Sima Poa ambaye ni mshirika wangu na ako hapa, anaitwa Mr. Maina. Thank you. Maina, salimia watu.
Praise God.
Amen.
Praise the Lord again. Mi naitwa Maina wa Njoki, nĩndakena mũno gũka gũkũ. Prophet anjĩrire tũkiuma kanitha-inĩ anjĩra tũtithiĩ ndakĩmwĩra tondũ wagĩthiĩ gũ support mũrata waku reke ngume thutha, na tondũ mũndũ aumaga thutha maguta rĩ, ndakĩmuma thutha. Nĩngenete mũno ndiũĩ ũrĩa ingĩkuga Prophet.
Nĩũkũmenya. Anita mwagĩthiĩ mwĩna Karo o rĩrĩa Mũtungatĩri Kanyari arenda kũheana indo. Mũtungatĩri biũ na nĩ ũrĩa Kanyari endete nyĩmbo cianyu kwanza Karo na Anita biũ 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 biũ. Gĩũkei haha, cokai o haha. Cokai o haha. Atĩ na inyuĩ mũheo. Nai mũcoke haha. Nĩ mũgũka haha. Sawa, nĩ mũkũmũingĩrĩria. Na gate pass nĩ okire. Haya, twende, twende.
Thengiũ mũno. So kambuni itũ ĩtagwo Steak Millers, tũthĩaga mũtu wĩtagwo Sima Poa. Na tondũ ndongoragio nĩ mũrata wakwa Prophet Kanyari, nĩ ũndũ ũrĩa ingĩmũhoya mũno mũno ũguo nyonaga cũkũrũ ũkĩrũgarũga ũguo, ndũhoe mũno ndũkanjĩrie gũka kũrũgarũga gwa Sima Poa wĩ ta brand ambassador witũ wa mbere bũrũri ũyũ.
Ũcio nĩ wĩra, ũcio nĩ wĩra. Wow.
No njarie maũndũ maingĩ mũno, no ũndũ ũrĩa niĩ ingĩkwĩrĩra nĩ atĩ Ngai nĩ egũgũtwara kũraihu. Angĩkorwo niĩ naniĩ na mĩaka ĩyo ndĩnayo ndĩrĩ o mũnini ũguo, Ngai nĩ andutĩte harĩa andutĩte, onawe ũguo ũrathiĩ, Ngai no egũkũrathima. Ngai wa muoyo amũrathime mũno na amwĩke maũndũ manene.
Amen, amen, amen.
Asante sana, Mungu awabariki. Na mimi ni mtu napenda watu sana. I love people. Watu wanaweza kuwa na ni mistake hawajui mimi nakuangaje. I'm a real me. Na pia Mungu abariki sana Kariuki wa Comfort wakati ambapo my ex-wife Betty Bayo alipass. And imagine my ex-wife Betty Bayo anakufa na mimi nilichangiwa ni kama mimi bwana yake. Nilipewa 1 million na watu. Mpaka nasema sasa nitachukua hii pesa na si mimi the present.
Unapendwa pia. Sasa iko wapi?
Nilikula yote. Nilikula. So Chokora, sina pesa mingi leo. Unajua nakusaidianga. Leo niko na shilingi 50,000 peke yake. Just 50,000. Hiyo ni kidogo lakini ipokee tu. Sawa sawa. Thank you so much. Patie yeye pesa. Haya, itisha pale. Tusitoke hapa bila pesa wewe.